Nakwambia wewe kila siku ukishika simu yako unaanza kuleta makelele. Eh? Lakini simu yako yenyewe hiyo wanapokea wanawake tu.
Wewe unachotakiwa kuelewa ni kwamba wale ni watu ambao nafanya nao nini? Nafanya nao kazi.
Yaani we muongo wewe. We unafanya kazi na wanawake wanapiga, wanaume wenyewe wananyamaza kupiga, wao bado tu wanaendelea kupiga.
Wewe tatizo lako mke wangu wivu. Mimi watu wanaonipigia simu ni watu wa kazi.
Yaani
Issue zangu.
aha, yaani hivyo mimi nashindi pitiku hapa, mtu anapiga simu utasikia naomba nipate 500 nikanunue vocha. Mwingine naomba unichukule pikipiki mimi penyewe na kwenda mbali.
Unajua wewe ipo siku utakuja kufanya tukose hela humu ndani.
Wewe unakosa ile wewe mkuu benki.
Ah, watu wangu adili wa kazi.
Basi waambie waje hapa niwaone watu wako wadili gani wanapiga simu mpaka usiku. Mtu anakupigia simu anakuambia halo, dia. Penye mpua wao vile dia wewe wanakujua wenyewe hao.
Bwana mimi nimekwambia wanawake hizo ni mishe zangu za kwenye process, mambo ya kufanya kazi, technology na mambo yangu ili mambo yaende ili tuishi ndani.
Yaani ndo unanidanganya mimi na pua yako kama mtoki, unanifunga funga tu unanizungusha zungusha nakwambia hivi. Yaani waambie hao wanawake zako nitawakunuta ngumi na kila ukikaa hapa lazima mimi nishike simu yako.
Oh. Sasa mbona mimi yako sishiki?
Ukipigiwa tu lazima mimi nichukue. Wewe ya kwangu mwenyewe ukiona hivi sunamkuti mjomba Mpinge tu anataka nimpatie hela ugoro.
Mwanamke, wivu utakukosti, tutakuwa hatuli humu ndani.
So angekuja kuchukua wakati miguu yako yenyewe imekwenda upande, umekuona sasa hivi unavaa shati unapendeza, wanaanza kuleta maneno maneno. Na nitawatuka nao. Ikikukuta umesimama naye mmoja lazima nimtandike mpaka nimng'oe meno. Ndio atanijua mimi nani. Mambo yenyewe hao wanaanza kuleta fujo. Haya, unaona wengine hao wameanza kupiga simu.
Yaani wewe mwana
Simu yenyewe iko wapi hiyo?
tatizo lako wewe mwanamke, subiri, tatizo lako wewe wivu, umeona? Umeona? Hizi namba zote ni namba za kazi. Ah, hii mishemishe za kazi zangu hizo. Kula mananasi. Halo. Niambie.
Sumiuni huyu mwanamke wewe. Wewe si nilikukataza mimi usipige simu ya mume wangu sikii wewe.
Lakini wewe mbona, hebu leta simu.
Wewe nakuuliza hivi umejamba au umezaliwa mbona usikii kile nikikukataza kile nikikugombeza usikii? Sasa nitakuja kukupapa makofi wewe. Wewe unampiga simu mume wangu unamtaka nini wewe? Alivyokuwa hapa mwenyewe anatembea miguu imeenda upande mbona ulikuja sogezi sogezi hapa? Nitakuja nikukate mdomo wako huo. Koma kabisa unanisikia wewe? Shenzi kabisa wewe. Hujafunzwa na mama yako nini? Koma kabisa nakwambia. Eh? Kwani wewe
Israeli, Israeli.
wewe Israeli baba yako unaitwa na?
Mtoro anatokea kuzimu.
Eh?
Nafurahi kwa kuwa umepokea simu yako haraka.
Eh?
Kupa taarifa ya kwamba una dakika 10 tu unatakiwa ujiandae, tunakuja kuchukua roho yako.
Mimi sio mwenye simu, mwenye simu yeye hapa.
Nini tena? Kwani ina nini sasa?
Huyu Israeli kasema nataka roho ya mwenye simu, penye simu ya kwako hii uchukue.
Nani?
Hii simu ya kwako bwana.
We mama, we mama.
We si ndio mwenye simu.
Sikia nikwambie, we mwanamke, tuheshimiane. Hii simu amepokea nani?
Ya kwako.
Amepokea nani? Shika hiyo simu.
Ya kwako.
We mwanamke, nimekwambia tuheshimiane, hii simu amepokea wewe.
Huyu Israeli kasema hivi, Israeli anamtaka mwenye simu.
Shika simu yako.
Mimi sitaki tena.
Alafu ujue unikome, ujue mwanamke, shika hii simu nimekwambia.
Wewe ondoka nayo.
Wewe simu amepokea.
Yako mwenyewe Israeli bwana wewe.
Kwani wewe si ulikuwa unataka kufumania na kuuliza?
Hata sasa lakini wewe ndio mwenye
Wewe mwanamke nimekwambia tuheshimiane.
hii simu mwenyewe. Israeli amesema nataka roho yako wewe mwenye simu.
Kwani nani aliyepokea hii? Baki na hii simu nimekwambia. Hiyo simu baki nayo bwana, mimi sitaki bwana.
Wewe si ndio mwenye simu? Wewe si ndio simu yako wewe.
Kuanzia leo hii simu ya kwako mimi sitaki. Ulisema unataka kufumania. Sasa mfumanie Israeli huyo.
Israeli kasema nataka mwenye simu.
Wewe bwana mfumanie huyo Israeli, mimi nani?
Hii hapa.
Wewe mimi simu ya nini sasa huyu? Wewe nimekwambia tuheshimiane nimekwambia.
Sipokei tena, sichukui tena.
Wewe hii simu deal nayo mwenyewe, mimi sitaki tena hizi.
Hii simu ya kwako bwana, chukua mwenyewe.
Wewe nimekwambia hii simu yako wewe baki nayo hizi, mimi sitaki tena. Mkome kupokea simu za wenzenu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.